Moja kati ya kitu ambacho wazazi wengi wanatamani kukiona ni kuona kwamba mtoto wangu anafika mahali fulani, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto anapofika mahali fulani ama anapotimiza kile kitu ambacho anakitamani ni furaha kwa familia nzima. Sasa kumekuwa na baadhi ya vitu ambavyo wazazi wengi wamekuwa wanavifanya kuzuia maybe watoto wao wakiwa wanataka kufanya vitu fulani kwa sababu ya yale maneno ya watu kwamba hicho kitu anachokifanya mwanao ni uhuni na vitu kama hivyo. Sasa Mama Dangote ambaye ni mama wa msanii Diamond Platnumz ameamua kushare na baadhi ya wamama kwamba oya, kuna baadhi ya vitu inabidi sasa hivi inabidi tuviache, mradi tuhakikishe watoto wetu wanafanya yale mambo ambayo yanaweza kuwafikisha mahala fulani. Mama Dangote kupitia Instagram account yake ameshare video akiwa anavaa baadhi ya vitu vya thamani na simu za bei ghali kabisa zikimuonyesha akiwa amezishika, na upande wa caption pale ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: wazazi wenzangu, nawasihi sana, kama mtoto wako ana kipaji chochote naomba muendeleze. Na kama mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu leo hii, mwanangu Naseeb kwa sasa anafahamika kama Diamond Platnumz, kipaji chake kingepotea bure. Kwa kuwa nilikuwa naambiwa nawafundisha uhuni. Esma Platnumz na Romy Jons, hawa ndio nilikuwa nazurura nao juu ya kuwa alikuwa anapenda sana mziki na mimi ndio nilikuwa namba moja kumpeleka sehemu yoyote ambao wanasaka vipaji. Sijali hata kukesha mpaka asubuhi ili mradi mwanangu apate nafasi naye aimbe tu basi, hapo roho yangu kwatu. Sasa naombeni wa mama wenzangu, kuimba sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Waacheni watoto wafanye au waonyeshe vipaji vyao, vina manufaa kwao na kwetu. Wazazi, haya mimi ningewasikiliza je, leo hii Sandra anavaa saa ya dhahabu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante sana mwanangu Naseeb. Yaani kidesign fulani hivi kama Mama Dangote ameamua kuwachana baadhi ya wazazi ambao wanaamini kwamba mziki ni uhuni. Kwa hiyo yani inabidi yani ameamua kuwachana baadhi ya wazazi ambao wanaamini kwamba mziki ni uhuni, kwamba watoto wao hawastahili kufanya mziki kwa sababu mziki inaonekana kama ni kazi fulani hivi ya kiuni. Lakini kwa Mama Dangote ameamua kuwasanua kwamba oya, mziki sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Tusiamini kwamba mtoto maybe kufanya kazi TRA au wapi huko ndo kwamba kuwa na manufaa makubwa sana. Leo hii basi Diamond asingekuwa pale alipokuwa, support ya mama yake asingekuwa pale alipo hivi sasa. Mama Dangote anasema kwamba alikuwa anampeleka kila sehemu, wanakesha pamoja na mwanae, mradi kuhakikisha mwanae anatimiza zile ndoto zake. Hata mimi naamini kwamba kwenye hichi kitu ambacho amekisema Mama Dangote kuna namna fulani hivi wazazi hivi sasa inabidi wakae wajitafakari kwa makini sana, kwa sababu tunaamini watoto wetu wana vipaji vingi sana. Kwa hiyo tukisema kwamba tuwe tunawazuia kwamba wafanye hichi wasifanye hichi, inakuwa haijakaa poa. Mimi naitwa Kudro Kaiser na hii ni TZ Trends, the only person of all trending info ambazo zinafanya poa sana. Until next time, bye bye.